Haya, tunaingia kitengo cha shida ya saa sita, na shida ya saa sita hii hapa, na hii shida kidogo imenipa pressure hata mimi kidogo imeniumiza roho kidogo. Hebu msikie mwanadada. Umesema una shida ya saa sita, ungetaka tukusaidie.
Eh, hiyo ni shida yangu. Eh, nimetuma.
Shida yako ni gani?
Shida yangu ni mzee wangu amekuwa mlevi kupindukia
Mzee wako mmeona miaka ngapi?
miaka 15.
Miaka 15. Na alianza ulevi lini?
Eh, sasa kuachishwa job
Aliachishwa job lini?
2012.
2012 alipofutwa job ndiye alianza ulevi.
Eh,
Sasa shida iko wapi? Unasema analewa?
analewa, analala nje, anaweza lala nje hata wiki moja hivi.
Na ukimuuliza amelala wapi, anasema amelala wapi?
Nakwambia tu anasumbuka akili sasa, anakwambia usimsumbue.
Ako na stress.
Ati akona?
Unasema ako na stress tangu afutwe job.
Eh, akona stress sana.
Na mna watoto wawili.
Eh, tuna watoto wawili. Eh.
Na saa do za kukula nini mnatoa wapi?
Eh, siku zenye ako tu ako sawa na yeye job, sasa wiki moja ndio ameshaanza ulevi.
Kwa hivyo akienda kazini akilipwa anaanza ulevi.
Eh.
Umezungumza na wazazi wako na wake ili wakutane wazungumzie swala hili?
Wangu sasa ndio hawataki hata mazungumzo, anataka tu niende home.
Hawataki hata ukae naye.
Hawataki kabisa.
Alilipa mari?
Eh, amelipalipa.
Amelipalipa ama amelipa?
Hajamaliza kulipa, amelipalipa, hajamaliza eh.
Hajamaliza kulipa. Kwa hivyo shida yake tangu apoteze kazi 2012 alianza ulevi na hata alalagi nyumbani.
Eh, mara moja ndio huwa halali nyumbani.
Okay, msikilizaji wa Radio Jambo atatoa maoni yake. Pole dadangu, na uvumilie tu bana.
Asante, asante.